Shalom kanisa.
Karibu. Shalom.
Kwa majina naitwa Pendo, natokea Njiro.
Amen.
Mwezi Juni mwishoni nilienda hospitali, nilikuwa nasumbuliwa na kizazi sana, nilikuwa napata maumivu.
Ndio.
Nikaenda hospitalini wakanambia na uvimbe kwenye kizazi na ni sentimita 6 na natakiwa nifanyie operation haraka sana kwa sababu itaniletea shida kwenye kizazi.
Ana uvimbe. Ndio.
Lakini mimi nikarudi nyumbani nikamwambia Mungu mimi sitafanyia operation. Nikawa nakuja kanisani kila baba akitoa damu ya Yesu. Mimi kwenye maombi nasema Pendo wewe ni mzima, hauna uvimbe na hutafanyia operation. Nikienda nyumbani asubuhi tena nikiamka najiangalia kwenye kioo.
Ndio.
Nashika damu ya Yesu. Nasema mimi ni mzima, sitafanyia operation na wala sina uvimbe.
Aha.
Agasti mwanzoni nikarudi hospitali kwa daktari yule yule. Akanifanyia ultrasound. Kwanza akaniuliza umetumia dawa gani?
Dawa.
Nikamwambia hamna dawa nilotumia, nimetumia damu ya Yesu.
Mabeta. Aha.
Nikamwambia kwa nini?
Ndio.
Akanambia sasa hivi imebaki sentimita 2. Hiyo dawa unaendelea kuitumia usiiache.
Hiyo dawa hiyo hiyo. Pe Yesu Kristo makofi mazuri.
Damu ya Yesu ina
Japo kuna vitu aliacha, ila kesi ilianza kwenye uchawi.
Case sorcery.
Ilianza kwenye uchawi, ameficha siri ya kwao.
Sijaficha naisema baba, umesema nitoe moja.
Acha. Mayeuta. Sema Yesu nisaidie.
Say Jesus help.
So mpigie Bwana Yesu makofi mazuri.